Bwana, una Libasse Gueye hapa, una Starboy Allan Okello, we mtu wa mpira, niambie nani hatari?
Kwani mpaka sasa hivi nani Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Ana magoli mawili.
Ana magoli mangapi?
Mawili.
Na assist ngapi?
Moja.
Okello?
Si unamuona mchango wake kwenye timu?
Mchango nini? Mchango kwani umeambiwa kuna msiba pale? Hakuna msiba pale, tunachohitaji namba. Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Mawili.
Alafu Okello ana magoli mangapi?
Hana goli.
Kwa hiyo wewe unaenda na nani?
Sasa mimi nimekuuliza wewe, wewe si mtu wa mpira?
Mimi sinakupa data. No data no right to speak. Si umeelewa? Mimi naenda na data. Data zinazungumza hivyo, kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua nani bora. Libasse Gueye ana goli klabu bingwa, ana goli wapi? Kwenye ligi.
Kwenye ligi anayo mawili.
Si kwenye ligi anayo mawili. Kule ana goli moja. Jumla ana mangapi?
Matatu.
Mpaka sasa hivi tangu aje Simba. Na wote wamekuja dirisha dogo. Je, Allan Okello ana mangapi?
Starboy. Bwana mjibu.
Bwana ana mangapi?
Allan Okello hana goli hata moja.
Hana goli. Basi rudisha mic.
Yes. Sio rudishe mic.
Sio umemaliza.
Ngoja kwanza. Jibu na mic.
Kapteni wajinga, vipi bwana?
Subiri kwanza. Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Umemuuliza swali la kuhusiana na Allan Okello na Libasse, si ndio? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Simba wamefanya usajili. Leo unaniona nipo hapa nimekuja kuangalia game. Nimekuja kuangalia wachezaji.
Sema umekuja kuangalia burudani.
Asiweze kusema hivyo. Nimekuja kuangalia mpira, mechi ya leo. Hawa wachezaji mnaowaona Simba wamewasajili. Ndugu zangu, mtawapa vyeo vya kila aina. Mtawapamba sana. Umenielewa? Lakini finally hawa wachezaji nendeni mkawaangalia wanacheza na Dar es Salaam Young Africans. Hapa ndo utaona huyu mchezaji kweli, huyu sio mchezaji, kwa sababu Simba wanaleta wachezaji wazuri ambao wanakuja kucheza na timu kama hivi KMC, unamnyanyasa, unafanya unavyotaka, Ronaldinho wewe, Messi wewe. Lakini je, ukikutana na Yanga, hivi vitu vipo? Yuko wapi Elie Mpanzu?
Kibe Sawala.
Elie Mpanzu, nisikilize.
Si mmemloga.
Wewe kwa nini usimpeleke kwa waganga wakamweka sawa?
Kwa huyu mtamloga.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wote unaowaona hawa, nenda kawaangalie tarehe 1, watakuwa na hivyo viwango, wanaweza wanaweza
Bwana, Umeelewa? Umemwona yule Haura? Huyu mtoto mdogo, unajua hawa Yanga GSM ndo shida, hawaangalii mpira. Unaikumbuka Aseki akina Aura? Upande wa kushoto anatokea Aura, upande wa kulia anatokea mtu mmoja anaitwa Haubin Klamo. Si umeelewa? Alafu ndani pale amesimama Azizi, juu kuna Konate.
Karim Konate.
Karim Konate.
Hatari hiyo.
Sijui umeelewa eh?
Ulaya matili.
Hiyo Aseki anaikumbuka huyu?
Naikumbuka, naijua vizuri.
Mpira bado hajaanza kupenda.
Wewe ulikuwa chuma tatu.
Pacome Zouzoua.
Yuko Anakaa mbao ndefu.
Pacome Zouzoua yuko wapi? Anakaa wapi?
Mbao ndefu.
Alikuwa anawekwa benchi na nani? Na Haura.
Hapo hapo sasa. Hebu tuende hapa. Ngoja hapo hapo nataka nimalizane naye. Wakati huo Pacome anawekwa benchi. Unaweza ukaniambia the MVP wakati huo alikuwa nani pale Ivory Coast?
MVP Azizi.
Alikuwa Azizi.
Alikuwa
Aliyefuata alikuwa nani?
Ufuata wapi?
MVP Baada ya Azizi.
Konate. Konate. Baada ya nani?
Baada ya Azizi.
Miaka mitatu iliyopita washaondoka wale wamba. Haura aliuzwa, alienda zake wapi? Alienda zake.
Kramo, ngoja, subiri kwanza.
Subiri kwanza. Haura aliuzwa.
Kramo Sawa.
Haura aliondoka. Au Beni Kramo alikuja Simba. Azizi alikuja wapi? Alikuja Yanga.
Alivyokuja Simba alifanya nini?
Ndio Pacome kapata nafasi, kapata
Sawa, alivyopata nafasi. Alivyokuja Ubi Kramo kwenu alifanya nini?
Si alikuwa injured.
Alikuwa injured.
Hakucheza msimu.
Yes, ni kweli. Kwanza kwa mimi binafsi ile comment nilishuhudia kwa macho, sikuambiwa.
Kwa macho yako ya nyama.
Kwa macho yangu nilishuhudia ile comment. Kiukweli tajiri aliteleza, naye ni wakati wake wa kuomba radhi kama wale vijana walivyoomba radhi. Ni wakati wake na yeye aombe radhi.
Lakini sikauliza swali zuri.
Hapana, lile swali kama kiongozi unauliza hadharani vile. Walisema wao shakataa, tulia.
Subiri, subiri.
Ndio.
Kukojoa si haki yako.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio? Lazima mkojo utoke kwenye mwili, si ndio?
Ndio.
Ukikaa kwenye kibofu unaweza ukakuzuru, si ndio?
Ndio.
Sawa. Vipi ukienda kukojoa mfano pale Mnazi Mmoja au kaburi moja pale? Unafanya nini?
Unaonekana kichaa.
Lakini kukojoa si haki yako.
Haki yako.
Ina maana it depend which time, which place.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni haki yake, lakini je, ni muda gani na ni wapi? Vitu kama hivyo.
Mlivurugwa kidogo.
Hivyo vitu vipo kwenye mpira, hivyo vitu vinatokea. Kila mtu ana taharuki yake.
Hapana.
Kwa tajiri aliteleza.
Mimi sifahamu. No comment.
Sasa wewe unasema no comment, lete mic huku mimi nimsaidie kwa sababu mimi sio namsaidia. Sema tu kweli kwa sababu nyinyi mliamua kuzungumza kwamba tajiri ni 1 2 3 na mkaomba radhi. Wewe tulia pembeni, tutakusaidia sisi. Tajiri amekosea kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi au wa timu. Hayo mambo yanakwenda kuzungumzika ndani, chumbani, Kwenye vikao.
kwenye vikao.
Sasa unawaonyesha wazi watu wa mpira kwamba wewe na viongozi wenzako hamko sawa.
Mna hitirafu, mmetofautiana. Sasa kabla kutuletea mambo yenu, nendeni mkamalize kwanza huko, alafu ndo mlete. Unajua ukiwa mtu maarufu na mkubwa, comment yako moja tu. Ndio maana wengi mmemsikia Mzee Mangungu anasema swala la yeye kuuliza lile swali mfuateni mwenyewe, sio mimi. Alijibu leo kwa ukali kwa sababu tajiri amekosea.
Ameteleza.
Siku zote tajiri akikosea naye mwambieni umekosea, ili ajue majukumu yake. Wewe ni bosi. Hayo maswali saa hizi GSM aenda ka comment kwenye page ya Yanga, alafu anajibiwa na nani? Yaani wewe tajiri una comment kwenye ukurasa wa Simba, akujibu nani? Yaani akujibu admin ndio akujibu. Chiko akujibu.
Bwana JB, wachambuzi wa mambo wadadavuzi wanasema baada ya ile comment ni kama mchakato wa wanachama kidogo mmerudi chini. Wana Simba mnasemaje?
Serikali ilishatoa maagizo, sawa eh. Mchakato wa Simba wa mabadiliko umedumu takribani mwaka huu wa 8, sawa eh. Lakini kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilikuwa vinaleta pingamizi. Kwa mfano, serikali ilikuja sawa kupitia FCC, sawa, Fair sawa Competition Committee, umeelewa bwana, kwamba vitu vitatu lazima virekebishwe. Sawa, kitu cha kwanza ukomo wa wanachama ufe, si umeelewa eh? Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi lazima atoke upande wa nini? Upande wa 51% kwa sababu ndio wenye nguvu. Sawa. Kitu cha tatu lazima tuwe na nini? Na wawekezaji wangapi? Watatu. Sasa ukiona mpaka wanachama jana inatolewa go ahead kwamba wasajiliwe, tafsiri yake tunaenda na vile vitu vingapi? Vitu vitatu. Kwa sisi sasa, kwa mtu aloelewa anajua kabisa kwamba transformation yani soon it going to be well.
Na visa imekuja kabisa. Bwana, una Libasse Gueye hapa, una Starboy Allan Okello, we mtu wa mpira, niambie nani hatari?
Kwani mpaka sasa hivi nani Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Ana magoli mawili.
Ana magoli mangapi?
Mawili.
Na assist ngapi?
Moja.
Okello?
Si unamuona mchango wake kwenye
Mchango nini? Mchango kwani umeambiwa kuna msiba pale? Hakuna msiba pale, tunachohitaji namba. Libasse Gueye ana magoli mangapi?
Mawili.
Alafu Okello ana magoli mangapi?
Hana goli.
Kwa hiyo wewe unaenda na nani?
Sasa mimi nimekuuliza wewe, wewe si mtu wa mpira?
Mimi sinakupa data. No data no right to speak. Si umeelewa? Mimi naenda na data. Data zinazungumza hivyo, kwa hiyo wewe sasa ndio utachagua nani bora. Libasse Gueye ana goli klabu bingwa, ana goli wapi? Kwenye ligi.
Kwenye ligi anayo mawili.
Si kwenye ligi anayo mawili. Kule ana goli moja. Jumla ana mangapi?
Matatu.
Mpaka sasa hivi tangu aje Simba. Na wote wamekuja dirisha dogo. Je, Allan Okello ana mangapi?
Starboy. Bwana mjibu.
Bwana ana mangapi?
Allan Okello hana goli hata moja.
Hana goli. Basi rudisha mic.
Yes. Sio rudishe mic.
Si umemaliza?
Ngoja kwanza. Jibu la subiri kwanza.
Kapteni wajinga, vipi bwana?
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Umemuuliza swali la kuhusiana na Allan Okello na Libasse, si ndio? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Simba wamefanya usajili. Leo unaniona nipo hapa nimekuja kuangalia game. Nimekuja kuangalia wachezaji.
Sema umekuja kuangalia burudani.
Asiweze kusema hivyo. Nimekuja kuangalia mpira mechi ya leo. Hawa wachezaji mnaowaona Simba wamewasajili. Ndugu zangu, mtawapa vyeo vya kila aina, mtawapamba sana. Umenielewa? Lakini finally ya hawa wachezaji, nendeni mkawaangalia wanacheza na Dar es Salaam Young Africans. Hapa ndo utaona huyu mchezaji kweli, huyu sio mchezaji, kwa sababu Simba wanaleta wachezaji wazuri ambao wanakuja kucheza na timu kama hivi KMC, unamnyanyasa, unafanya unavyotaka, Ronaldinho wewe, Messi wewe. Lakini je, ukikutana na Yanga, hivi vitu vipo? Yuko wapi Elie Mpanzu?
Kibe sawa.
Elie Mpanzu, nisikilize.
Si mmemloga.
Wewe kwa nini usimpeleke kwa waganga wakamweka sawa?
Kwa huyu mtamloga.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wachezaji wote unaowaona hawa, nenda kawaangalie tarehe 1, watakuwa na hivyo viwango, wanaweza wanaweza
Bwana, Umeelewa? Umemwona yule Haura? Huyu mtoto mdogo, unajua hawa Yanga GSM ndio shida, hawaangalii mpira. Unaikumbuka ASEC ya kina Aura? Upande wa kushoto anatokea Aura, upande wa kulia anatokea mtu mmoja anaitwa Haubin Klamo. Si umeelewa? Alafu ndani pale amesimama Azizi, juu kuna Konate.
Karim Konate.
Karim Konate.
Hatari hiyo.
Sijui umeelewa eh?
Ulaya matili.
Hiyo ASEC anaikumbuka huyu?
Naikumbuka, naijua vizuri.
Mpira bado hajaanza kupenda.
Wewe ulikuwa chuma tatu.
Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua yuko wapi?
Anakaa mbao Mbao ndefu.
Anakaa wapi? Alikuwa anawekwa benchi na nani? Na Haura.
Hapo hapo sasa. Hebu tuende hapa. Ngoja hapo hapo nataka nimalizane naye. Wakati huo Pacome anawekwa benchi. Unaweza ukaniambia the MVP wakati huo alikuwa nani pale Ivory Coast?
MVP Azizi.
Alikuwa Azizi.
Alikuwa
Aliyefuata alikuwa nani?
Ufuata wapi?
MVP Baada ya Azizi.
Konate. Konate. Baada ya nani?
Baada ya Azizi.
Miaka mitatu iliyopita washaondoka wale wamba. Haura aliuzwa, alienda zake wapi?
Alienda zake.
Kramo, ngoja, Subiri kwanza.
Subiri kwanza. Aura aliuzwa.
Kramo Sawa.
Aura aliondoka. Au Beni Kramo alikuja Simba. Azizi alikuja wapi? Alikuja Yanga.
Alivyokuja Simba alifanya nini?
Ndio Pacome kapata nafasi, kapata.